Karibu. Mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu wa UWT mkoa wa Songwe. Una dakika 3 za kuomba kura.
CCM oye! CCM oye! Wanawake oye! Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Asanteni sana. Kina mama, mimi ndio naitwa Neema Gerard Mwandabila, mbunge wenu ninayemaliza muda wangu wa miaka 5, na leo niko mbele yenu kuomba ridhaa ya miaka 5 tena. CCM oye! Mama zangu, ninataka kwanza nimlete Mungu aliye hakimu wa kweli mbele zenu, ili nitakapokuwa naongea, mtakapokuwa mnaenda kuhukumu katika karatasi, mkanihukumu katika kweli, maana Mungu amewapa dhamana ya kuhukumu. Leo hii mmepewa dhamana ya kuweka kiongozi mnayemtaka. CCM oye! Nikiwa kama mbunge ninayemaliza muda wangu, napaswa kueleza nini nilifanya miaka yangu 5 mpaka leo nimefanya nini. Mama zangu, ninajivunia kwamba ndani ya miaka 5 nimeweza kuwapatia viwanja vitano. Nilihamasisha, nikapambana, ilipobidi kulipa fidia nililipa. CCM oye! Lakini ndani ya miaka yangu 5 nimewaletea nyumba tano. Haikuwa rahisi mama zangu. Mnafahamu mimi mtoto wenu ni maskini, sijaimiliki pesa. Na hata wakati mnanipa kula kipindi cha 2020 mlinipa kula nikiwa sina kitu kabisa. Lakini mkaamini kwamba ndani ya Neema ipo gharama ambayo inaweza kuhudumia wanawake. CCM oye! Kwa nyumba tano hizo mnafahamu changamoto ilitokea na nyumba hazijaisha. Lakini niwaombe mama zangu wazuri, natamani nimalizie hizo nyumba tano kwa furaha, kwa upendo. CCM oye! Lakini mama zangu wazuri, mnafahamu ofisini hatukuwa na vitendea kazi. Nimewaleteeni printer, kompyuta. Na ni kimsingi niseme kila mmoja ni shahidi wa eneo lake, nimefanya kazi ngapi. Na kazi hizo nilifanya kwa upendo, bila kufukuzwa na mtu wala kuandikiwa barua na mtu. Nilijituma kama mtu ambaye najua nimepewa dhamana na wanawake ya kuisogeza jumuiya kutoka mahali hapa kwenda pengine. Na kazi hizo mnafahamu sijaanza leo. Tangu nikiwa mjumbe wa baraza nafasi 5 Tanzania bara, niliweza kuwatumikia kwa uaminifu. Nilinunua kompyuta, nilinunua viti, na hata choo mnachokifahamu hapa Mbozi ni mimi nimewajengea. Mnafahamu ni miaka mingi hakukuwa na choo hapa. Niliona aibu kama mwanamke, nikaona wanawake wenzangu wanateseka, nikakijenga. Ileje mnafahamu kila wilaya niliomba nafasi za kujenga vibanda vya biashara kwa ajili ya kujipatia kipato. Ileje walikuwa haraka wakanipa eneo la kujenga, nikawajengea vibanda vitatu vya biashara. Kila mwezi mnapata 90,000. Naamini ofisi zenu hazikosi mno. Kina mama, nimejipanga awamu ijayo kuwahudumia kwa uaminifu, kwa kuhakikisha kila mama mmoja mmoja naenda kupambana kuona anatoka hatua moja kwenda nyingine, kwa kuongeza viwango vya semina kama ambavyo nilikuwa nimefanya Chapo wakati ule. Nakumbuka tulifanya kongamano zuri ambalo liliinua ari na uelekeo kina mama. Mnafahamu saa hizi mna uwezo wa kufanya kazi vizuri kwa sababu niwaleteni vitendea kazi, kanuni za maadili, kanuni za UWT, lakini na mafaili na nini na kalamu na notebook na nini na kila kitu. Ninachojua mama zangu kwamba ni lazima tusimame, tujipange vizuri kwa maana ya kuhakikisha UWT yetu inasimama imara. Neno moja ninalokuja nalo kwenu mkiwa kama mama zangu wazuri kwamba nitawalipa upendo tu. Sina kingine cha kuwapa zaidi ya kuwapa upendo. Mnajua nimesimama na nyinyi wakati zote, kwanza nilipoingia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa mwisho. Najua mama zangu sikuweza kuwaacha. Niko leo mbele zenu mama zangu kwa unyenyekevu na heshima kubwa mbele zenu. Endeleeni kuniamini. Ninafahamu vita yangu ni kubwa, ninapigwa mawe mengi, lakini sikuyatazama hayo. Nilimtazama Mungu. Nilipoenda magereza niliambiwa magereza watanipa kula. Nilipojenga hizo nyumba waliniambia nyumba zitanipa kula. Leo mama zangu nataka nione, je, kama mashahidi na hakimu wa kweli mtanipa kula au mtaacha wafungwa wakanipe kula? CCM oyee! Asante.
Swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Omba kura, Neema.
Mama zangu wazuri, nawapenda. Ninawaahidi kuwatumikia kwa uaminifu, kwa unyenyekevu na upendo mkubwa.
Namba yangu ni namba 6. Niaminini mama zangu, siwezi kuangusha. Miaka 5 sijagombana na mtu yoyote, kwangu ni furaha kubwa. Asanteni sana.
Haya,